Mke wangu, mke wangu, Mama Subira, sina kuita.
Hujatosheka na ndani mume wangu, mpaka uje uyamwage hapa nje.
Wewe ni mke wangu, nina haki ya kukuita mahali popote ninapokuwa.
Sema jipya, maana wewe maneno huwa wayaanza, lakini kumalizia yanakushinda.
Hivi mke wangu, nikuulize, huu ugomvi wa kila siku kila siku ndani ya nyumba utakwisha lini?
Mume wangu, ugomvi uliuleta wewe, ugomvi uliuleta wewe, sio mimi.
Sawa basi mke wangu, haya ni yangu baina ya mimi na wewe mke wangu, tutayazungumza tuyama, isiyo sababu ya kila mmoja ajue hapo kuna watoto.
Leo ndio wajua una watoto, leo ndio wajua una watoto. Wachekesha wewe.
Yaani kaka, ina maana uniamini?
Sivyo dada, ila hayo unayoyasema yana uzito.
Yaani
Mke wangu, mke wangu, sina kuita.
Hujatosheka na ndani mpaka uje uyamwage nje.
Wewe si ni mke wangu? Ala.
Wajua sana kuyaanza maneno mume wangu, lakini kuyamaliza huwa yanakushinda.
Haya basi, taratibu mke wangu, haya ni yangu mimi na wewe, haina haja ya mwage nje mpaka watoto wayasikie.
Leo ndio wajua una watoto.
Ni mazito. Naomba usimjulishe mtu yoyote hapa.
Lakini kaka, tutapata suluhisho vipi? Maana mambo ni mazito sana, mimi hata sijui tutafanya vipi.
Dada, hata usijali. Wazo langu ni tumjulishe shangazi.
Ni sawa pia, leo ni wazo zuri.
Sasa mna nini? Si tufanye kazi, ni kazi tu kuongeongea tu. Watu wanakuwa shambani na wanakuja kufanya kazi. Basi kuongeongea tu.
Salamu alaikum baba.
Waalaikum salaam wanangu, hali zenu?
Salama. Shikamoo kaka.
Marhaba. Niambieni.
Baba, tumeambiwa twende, kuna mkutano madrasa Jumamosi, wafaa uhudhurie.
Mimi leo sasa niende mkutano?
Ndiyo baba.
Niliwaambia habari za mikutano ya madrasa, msiniambie, hiyo si kazi yangu hiyo. Ala. Sawa.
Mume wangu,
Na mke wangu,
Hawa watoto malaika wa Mwenyezi Mungu wamekukosea nini?
sema wasemaje, sema shida yako, sema.
Shida yangu ni wewe, hawa watoto wamekukosea nini?
Sikiza nikwambie mke wangu, habari za madrasa mimi sitaki kuzisikia. Tumeelewana? Wewe na hawa nao shikaneni, endeni mkasikize mkutano, lakini msinihusishe.
Habari ndio hiyo.
Shida hizi zitaisha lini mimi?
Ala, nini bwana?
Ah, imeisha hiyo.
Hizi shida zitaniishia lini?
Twende huko mama.
Mwanangu, shida zitaniishia lini mimi?
Pole sana mama, yataisha.
Baba yenu
Mama, pole sana. Anayoyafanya baba yatakwisha tu.
mwanangu, usijali, naona haya ni mapito tu, yataisha, yataisha mwanangu,
Yataisha? Yatakwisha vipi? Na hichi ndo kinakuwa kinazidi kuwa kidonda. Sijakubaliana na hayo.
yataisha mwanangu.
Mama, ni kweli hiki kidonda chazidi kuwa kikubwa, ile itabidi tuzidi kujipa moyo tu, tumwombe, tujiweke kwa maombi na kusali, mambo yatakuwa sawa mama.
Ni kweli wanangu, naona muda unayoyoma, nendeni mkatawadhe mwanze kuswali, magharibi ndio hii.
Wanangu, nimefurahi kuwaona. Karibuni, karibuni tena.
Asante shangazi. Shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Mashangazi.
Je, baba yenu na mama yenu na ndugu yenu Rahimu mkubwa mdogo mmewaacha hawana neno?
Wote wazima shangazi, hawana neno. Ni siku nyingi tukupitie.
Mimi kama mnavyoniona sina neno, ni mzima, nashukuru Mungu.
Na kina kaka wapo kweli?
Kina kaka, kina kaka waliondoka siku 3 zilizopita kenda zao mjini kwa baba yao, lakini walipoondoka walikuwa hawana neno, ni wazima.
Vizuri pia shangazi, kama
Tena niwatengezee kikombe cha chai.
Mke wangu, Mama Subira,
Naam,
hawa kina Subira tokea alfajiri kwenda madrasa hadi sasa hawajafika. Wamepitia wapi?
pengine masomo yamekuwa marefu,
Masomo yamekuwa marefu kidogo. Siku zote saa kama hizo wameshafika nyumbani hapa, mbona mpaka sasa hawajafika?
pengine wampita na msikitini. Mume wangu,
Hapana bwana, na siku zote siswali nyumbani. Unaona mambo ya madrasa? Unaona?
mume wangu, wacha jazba, wacha jazba, punguza jazba mume wangu, watoto labda wampita na msikitini, yana pressure tu hapo,
Hapana bwana, wewe siku zote wapenda kuwatetea watoto,
na wala sipendi kuwatetea.
na ikiwa madrasa ndivyo inavyofanya namna hii, hiyo kitu sikubali mimi.
Jua siku zote si sawa, hilo ukae ukijua.
Haya, sawa, tafuatilia maneno mimi.
Ni hivyo tu shangazi.
Subhanallah jamani, yaani kaka amefikia wakati mpaka kuwakosea heshima wanangu.
ndio hivyo shangazi, sisi yametukera. Yaani ukiona tumefikia kuja kuambia, basi yametukera. Kule nyumbani hakuna amani hata kidogo.
Sawa. Nyinyi nendeni nifikishieni salamu kwa baba yenu, nitajitahidi nije nionane na yeye. Sawa wanangu?
kwani muda nao umeyoyoma sana.
Ah, shangazi, tumekuelewa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mimi kwa majina naitwa Abubakar
Kuna mzee wetu hapa anaitwa Mzee Kiriba. Mzee Kiriba, naomba kuna wageni wamekutembelea wametoka Pakistan, naomba tu muda wako kidogo tu tuwasikize.
Inshallah.
Naam.
Tekriba.
Naam.
Tumeshukuru kufika kwako. Na ujio wetu ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametueleza ya kwamba tukumbushane. Kwa hivyo sisi tumekuja kwa malengo na madhumuni kukumbushana kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa neema zake ndio sababu tuko hapa ndugu yetu, ili tukaweza kukumbushana mawili matatu.
Sallallahu.
Naitwa Abubakar na tokea sehemu za Pakistan.
Kwa jina naitwa Hasani, natokea Sudan.
Mimi naitwa Ali, kijana tu hapa mtaani.
Swaleh Kiriba. Mashallah, mashallah. Basi tumekuja kwa ajili ya siku tatu, tuko hapa msikitini na lengo na madhumuni ndio tukachukua ndugu yetu huyu kama dalili, na huyu ndugu yetu tukasema wacha tufanye kidogo, tembelee ndugu zetu mtaani, tunaita jaula. Kwa hivyo tuko katika hali ya jaula, tembelea ndugu zetu na kuhimizana vile ambavyo tunaweza tukashirikiana pamoja, tuone vipi dini ya Mwenyezi Mungu inaweza kusonga mbele. Mazungumzo bado yanaendelea pale msikitini. Kwa hivyo lengo na madhumuni ni kukumbushana tu, kukumbushana, maana ndio amri ya Allah jala jalalu aliyotupatia nafasi hii ya kuweza kukumbushana ya kalima tukufu ya tauhid ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hii ndio lengo na madhumuni, kuja kukumbushana ndugu yetu na mazungumzo yale ambayo yanaendelea pale msikitini. Tunataka pia wewe muda wako kidogo tu, japo kidogo tu, fike pale msikitini na wewe nawe pia ukaweza kufaidika mazungumzo yale ambayo yanaendelea pale msikitini. Sijui kama ndugu yetu utakuwa uko tayari au namna gani, lakini tunaomba tushirikiane katika hali namna hiyo.
Sawa, nimesikia ni ndugu zangu nyote, niko tayari, lakini sasa kama unavyoona hivi ndio natoka shambani huko, angalia kidogo mambo ya shamba. Acha niingie nyumbani hapa nibadilishe badilishe, alafu inshallah nitakuja msikitini, nitakuja inshallah, nitakuja.
Sawa, sisi lengo letu ni kama vile nimetangulia kukuambia, malengo yetu ambayo tunafanya kuhakikisha kwamba tumefikisha kalima tukufu ya tauhid ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, na tuhakikishe umma wote umefaidika na tumekuwa kitu kimoja.
Muhammad Rasul kweli,
Inshallah, ndio sababu tumekuja kwako shekhe wetu, tunaomba muda wako tuweze kwenda kusikiza mazungumzo kidogo ambayo yanaendelea pale Takalim, tafaidika ndani yake.
inshallah, inshallah.
Naam, na Mwenyezi Mungu vile vile akatupatia aya zake, akatuambia bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wa alfatu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Basi kwa ajili hiyo lazima tumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala ili tuweze kuongoka hapa duniani na pia kesho akhera. Kwa ajili hiyo, ndugu yangu, naomba tu muda wako kidogo tuweze kufika pale.
Sawa, mimi sijakataa, ila naomba niende nibadilishe na mimi nguo kidogo, nimetoka shamba, ningie nyumbani hapo. Mimi naja msikitini inshallah, naja msikitini.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Sawa mzee wangu, naja msikitini.
Inshallah, sisi lengo letu ni kama vile nimetangulia kukuambia, na lengo letu ni mamo moja tu, na pamoja na jamii na umma wote wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelezewa na Mwenyezi Mungu akatuambia, na hakushindwa Mwenyezi Mungu kuwa ati anaweza kuijaza hii misikiti. Yeye Mwenyezi Mungu akitaka hii misikiti anaweza kuijaza yeye mwenyewe, na hata ikawa midogo hii misikiti. Hilo jambo analiweza Mwenyezi Mungu, maana hakuna jambo lolote kwa Mwenyezi Mungu ambalo linashindikana. Ndio maana akatuambia, idha jaa nasrullahi wa alfatu wa raaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir.
Biidhnillahi afwaja bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Sasa lazima tumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala, na tumuombe msamaha na tutake maghfira kwa Allah jala jalalu, kwa sababu sisi tuko leo hapa kwenye mgongo wa ardhi, lakini kesho na kesho kutwa tutarudi kwa Allah jala jalalu. Je, ndugu yetu, utajitaharisha ili kwa ajili ya kuja kufanya nusra na kundi liko hapa?
Sawa, niko tayari. Ni vile tu sasa hivi mpaka ni kidogo niangalie angalie mambo nyumbani, shughulike kidogo, alafu mimi naja inshallah.
Naam, hizi kazi zote tunazozifanya ndugu yetu Abubakar na nini, hii ni swale, hii ni dharura tu, lakini lengo na madhumuni ni hii kazi ambayo tumekuja wakhruji fi sabilillah.
Ni kweli. Ni swali. Inshallah, inshallah. Nishasikia. Nyinyi ndugu zangu, nashukuru kunikumbusha.
Inshallah.
Nashukuru sana.
Naam.
Karibuni. Na pia hapa niko na wenzangu pia hapa, hata hapa mbele hapa kuna jirani hapa mmoja kwa Khalid, yuko hapo inshallah.
Naam.
Pia jaribuni kidogo mumtembelee pia naye kidogo, naona kidogo inshallah.
Shukran, shukran.
Karibuni, karibuni sana.
Shukran, jazakum khaira.
Asante sana.
Wifi,
Naam,
habari za utokako?
kwema. Siku nyingi tu.
Watoto nao? Wifi, ni siku nyingi hatuonani.
Wajambo.
Nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ankulete. Karibu wifi yangu, karibu karibu wifi yangu,
Asante.
Karibu dadangu.
Asante.
karibu wifi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kaka, kiburi ulikitoa wapi lakini? Kwani mambo yote unayoyafanya mimi habari ninazo.
Dadangu, mbona kama sielewi? Mke wangu, kuna nini?
Sijui.
Wewe ndugu yangu umekuwa Mtu wa matusi, umekuwa mzazi wa matusi, hujielewi, hujui watoto wasoma madrasa, skuli, na ambapo kuwa wewe sasa ndio kichwa na kioo cha jamii hapo nyumbani. Mimi dadako kama hivyo unavyoniona leo niko, kesho siko. Utaishi vipi na hao mke wako na watoto? Hebu muogopeni Allah.
Subhanallah. Kweli dadangu, nimesikia mazungumzo yako. Wewe kama dadangu, sina mwingine ninayemtegemea ni wewe, na niko tayari kuitikia mwito wako. Wanangu, Fahim, wanangu, njooni tafadhali, kaeni hapo wanangu. Mke wangu, wanangu, dadangu,
Kaka,
kwanza kabisa naomba msamaha mbele yenu, hasa kwa mke wangu na watoto wangu, na wewe shangazi yao. Mwenyezi Mungu akuweke, akupe nguvu, akuzidishie fikra na mawazo, kwani mimi kakako nilikuwa nimepotea na nimeghafilika, na ni kweli uliyoyasema ni mambo ambayo yamenipitia, ila kwa sasa dada yangu, niko tayari kurekebisha na niko tayari kushikana na mke wangu na watoto wangu, ili na sisi tuwe katika jamii iliyo nzuri katika dini. Dada, kiini cha yote yaliyosababisha mimi kukosana na mke wangu na kuwa na ugomvi mara kwa mara ni pale tu nilipomweleza mke wangu kwamba mimi nitamuolea mke wa pili, na kweli jambo hili mke wangu halikumfurahisha kwa wakati ule, na ndio ikawa chanzo na sababu cha mimi kugombana na mke wangu.
ni kweli wifi haya anayoyasema huyu mumeo?
Ni kweli, lakini kwa mke wa pili si vibaya.
Kama unavyojua moyo wangu unakupenda sana na siko tayari kukuacha, na nina ndoto ya kwamba huenda nikakuoa wewe kuwa mke wangu.
Lakini tukiendelea na huu uhusiano wetu, wakati mke wako atajua, haitaleta shida?
Hilo najua litakuwa shida. Hakuna mke anaelezewa kwamba nitakuolea mke wa pili na akubali kiurahisi. Hilo najua lazima itakuwa shida, lakini pia mimi nami sitaweza kuvumilia kuwa mbali na wewe wala kutokuwa. Mimi nina imani kwamba nitafanikiwa.
Sawa,
Nakupenda sana wewe, ila ninachoomba kwa uvumilie.
nakupenda pia.
Dadangu, nimerudi nyuma na niko tayari kuelewana na mke wangu.
Naomba Mama Subira unisamehe.
Nimekusamehe mume wangu, nimekusamehe kwa dhati ya moyo wangu.
Asante. Na watoto wangu naomba mnisamehe